Kwa namna ulivyoielezea jamii na namna tunavyojiona, siuoni mwanga, naona kiza zaidi, kwa sababu ukiangalia maanake wanasema essence of life, yani mantiki ya maisha ni mtu kupata, si ndio? Kuchuma. Na akiweza kupata njia nyepesi ya kuchuma, maana yake kamaliza. Kwa hiyo sioni mwanga kwa namna ambavyo unaelezea. Unaona tunakwenda wapi? Kwa maanake unapozungumzia jamii ambayo imejengwa kwa uongo, maanake mtu yote anaweza akawa mtu yoyote akifanya vitu vyepesi. Unatuona wapi na dawa ni nini?
Ni hatari. Ni kwanza tuna mambo mengi ambayo yanatupelekea kufika huko. Aina ya elimu yenyewe ndio maana ni muhimu sana, na hili sio kwa ajili ya kwamba CHADEMA au CCM au ni nchi yetu. Ni muhimu sana tufike sehemu kwanza tubadili. Mimi naamini kabisa kwamba mambo yatabadilika sana tukibadili uongozi tulionao, na sio kwamba hata CHADEMA wakiingia kwenye power ya nchi hii, kama hawatasimamiwa na wananchi, bado wanaweza kujikuta nao wameleta matatizo, na wao wakifanya hivyo waondolewe. Tukiondoa hiyo monopoly ya watu kucontrol nchi, kuwa na mamlaka makubwa, kutokuhojiwa, ni sehemu ya kwanza ya kuondoa hicho kitu nilichokisema. Kwa sababu kwa mfano tuna watu wengi ambao wanataka kupata vitu kwa njia rahisi kwa sababu ya aina ya elimu. Unajua binadamu unaweza ukaangalia kitu kama ndege au redio hii tunazungumza hapa, watu wanatusikia kule kwetu Tarime, wanatusikia Marekani, wapi wapi. This is out of imagination ya binadamu. Binadamu ni very special, ameumbwa na Mungu kwa aina ya kipekee sana. Ndio maana binadamu ameumba ndege, ametengeneza gari. Ni kitu ambacho ukiendesha usipofikiria vizuri unaweza ukafikiria ni kitu rahisi.
Ukakichukulia poa.
Hakikuwepo. Ni mtu alikaa kwa imagination yake na nini. Kwa kama tunawapa watu wetu elimu bora, watu wetu wanaweza kufanya kitu chochote. Wanaweza kuwa, yani unaweza kumkuta mtoto kutoka Tarime akaja akawa ndio mvumbuzi wa kitu kikubwa sana duniani, au mtoto kutoka kijiji chochote katika nchi hii, kama wanapewa elimu. Elimu yetu imetufikisha hapo, inatengeneza jamii ya watu wasiojiamini, watu wanaojipendekeza, machawa. Angalia wewe mijadala inayoendelea kwenye vyuo vikuu vya kwetu. Huko nyuma, angalia chuo kikuu kwa mfano cha Dar es Salaam, aina ya mijadala huko inaendelea. Leo unakuta hata masuala ya uchumi hayajadiliwi tena kwenye vyuo vikuu, na tuna maprofesa wa uchumi. Nchi inayumba, lakini watu wa kutoa guidance, wasomi ambao wanaona tunaenda kwenye matatizo, wananyamaza kwa sababu wanajua mimi nikiongea naweza nisipate teuzi. Kuna msomi mkubwa alitoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, alikuwa anazungumza vizuri kuhusu katiba, kuhusu sheria, kuhusu nini. Akaja bungeni akawa anamuita mtu Mungu, anasema yeye ametolewa jalalani. Kwa hiyo hii jamii ambayo tunahitaji kuitengeneza, tusipopiga vita huu uchawa, tusipopiga vita masuala ya kujipendekeza, tusipoteua watu based on merit, tutengeneze meritocracy society. Wewe Siza ukae hapa kwa sababu una uwezo, sio kwa sababu wewe ni mtoto wa mjomba. Mimi nikae kwenye nafasi kwa sababu nimeonesha capacity ya kukaa pale na kudeliver. Kwa sababu ukiangalia hata makampuni binafsi, kwani vitu vya serikali vinafeli? Angalia leo CRDB, angalia nini, kwa nini wao wanafanikiwa? Kwa sababu sekta binafsi usipo deliver na kuondoa,
Sekta binafsi.
Umeondoka.
umeondoka. Lakini serikalini mtu anaenda asubuhi mpaka usiku, anaweza asifanye kazi kabisa. Kwa tuna matatizo ambayo yameleta kujipendekeza, kuteuana, kupeana nafasi kwa sababu ya nani, na watu wanaona mimi kumbe nikijipendekeza natoboa.
Natoboa.
Sasa hivi tu lazima tuvipige vita.